Hujambo na karibu katika BBC Michezo Afrika, kipindi kinachoangazia matukio ya kipekee katika spoti kote barani Afrika, ndani na nje ya viwanja. Tulio nayo wiki hii. Katika mkesha wa fainali ya ligi ya klabu bingwa Afrika na pia klabu bingwa Ulaya, tunazungumza na wachezaji wawili wanaojua raha ya kutawazwa mabingwa wa mataji hayo, mmoja na Liverpool, mwingine na TP Mazembe.
Hakukutokeaga mchezaji kutoka East Africa kuweza kupata tuzo kubwa barani Afrika. So nafikiri nilikuwa wa kwanza.
Na pamoja na kukataliwa na familia yake kwa sababu ya ulemavu, mwanamichezo huyu kutoka Nigeria bado akawa bingwa wa Olimpiki. Shukran kwa kuungana nasi katika BBC Michezo Afrika. Mimi ni Peter Musembi. Tunajua fainali ya ligi ya klabu bingwa Afrika mwaka huu inakutanisha kina nani, na kwa mwaka wa 5 kati ya miaka 6 iliyopita timu zote mbili kwenye fainali ni kutoka Afrika ya Kaskazini. Ni kwa sababu Ahli ya Misri inachuana na Wydad Casablanca ya Morocco. Ahli, ikumbukwe, wanatafuta kutoa ubingwa kwa mara ya 3 mfululizo, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini kabla ya kuendelea na hayo ya ligi ya klabu bingwa Afrika, ipo pia fainali ya klabu bingwa Ulaya na ambayo itakuwa kati ya Real Madrid na Liverpool. Timu hizo mbili zimeshinda taji hilo jumla ya mara 19. Real inaongozwa na Carlo Ancelotti, na mara ya mwisho meneja huyo alipokabiliana na Liverpool kulikuwa na jambo la kipekee sana. Mchezaji kutoka Mali Jimmy Traore ndiye aliyekuwa Mwafrika pekee kwenye fainali hiyo ya mwaka 2005, fainali iliyopewa jina la muujiza wa Istanbul.
I knew deep inside that it was like one of the big games of my life.
Nilifahamu fika kuwa hii ilikuwa mojawapo ya mechi kubwa katika maisha yangu.
We want to participate
Nia ni kushiriki kombe la dunia au kucheza katika fainali ya ligi ya klabu bingwa.
in the championship.
Ndio kwenye orodha ya wachezaji kabla ya mchezo walikuwa na wachezaji tajika.
The game, yes, they have like all top class players. Them, they are big international player with yellow card.
Wengi wao ni wachezaji wakubwa kimataifa na wamechezea nchi zao mara nyingi.
For us, yes.
Wengi hawakutupa nafasi. Jambo hili lilitupa ujasiri. Tulipambana hadi tukafika fainali. Tulibakisha kizuizi kimoja. Ilikuwa ni maneno machache ya mwisho kutoka kwa kocha kwa kila mmoja wetu kabla ya kuingia uwanjani. Yalikuwa tusiruhusu goli dakika za kwanza 15.
And unfortunately, yes, I make a foul in that position.
Kwa bahati mbaya nilifanya makosa.
I was never thinking that you concede the goal.
Sikuwaza tungefungwa goli kutoka nafasi hiyo. Ilitupa nguvu mpya.
And it was a good wake-up call for us. To be honest,
Ukweli ni kwamba AC Milan walikuwa ni timu nzuri. Mbinu zetu pengine ziliwaruhusu kuwa huru, hasa kwa mchezaji kama Kaka, na alikuwa katika kiwango kizuri sana, kwa hivyo alituadhibu.
we lose the ball in the middle of the park
Tulipoteza mpira eneo la katikati mwa uwanja. Akiwa na muda, nafasi na uwezo mkubwa, Kaka alitoa pasi nzuri kwa Crespo. Alifunga vizuri sana. Sidhani anaweza kufunga hivyo tena akipewa nafasi. Ilikuwa moja kati ya magoli mazuri niliyoshuhudia katika fainali ya klabu bingwa. Kwa maoni yangu, tulikuwa tumepoteza mechi hii. Sisi sote tulikuwa tumekata tamaa na ukafuata ukimya. Kocha aliingia ndani na kuwa na mazungumzo ya haraka. Alisema, Traore, nenda uoge. Nilikuwa bafuni lakini sikuoga. Paco, kocha msaidizi, aliniguza begani na kuniambia, hapana, rudi, utacheza. Papo hapo niliamini, pengine ilikuwa nafasi nyingine kwangu.
And when Steven Gerrard
Kila kitu kilibadilika ghafla Steven Gerrard alipofunga goli la kichwa. Tuliamini kuwa tunaweza kurudisha magoli yote.
come back, Smicer is
Lilikuwa goli zuri kutoka kwa Smicer. Ana uwezo mkubwa wa kupiga mpira. Unaweza kuona hapa aliupiga mpira kiufundi. Tunapenda soka kwa sababu ya matukio kama haya. Niliamini zaidi alipofunga goli hilo la pili. Nilikuwa na imani kubwa mwamuzi alipotupa penalti hiyo. Aliupiga mpira na mlinda lango akautema, akaufuata tena na kufunga goli hilo. Tuliisherekea kama huo ulikuwa mwisho wa mechi, lakini kulikuwa na muda mwingi wa kucheza.
still like a lot of minutes to play. We have that feel like,
Tulikuwa na wasiwasi, juhudi hizi zote hazina maana iwapo tutaruhusu goli lingine, kwa sababu itakuwa vigumu kufunga tena. Nilikuwa na imani tutashinda mechi hiyo kadri muda ulivyokwenda. Jerzy Dudek aliokoa mpira miwili hatari ndani ya sekunde chache kutoka kwa Shevchenko katika muda wa ziada.
Few seconds.
Tulikuwa na nafasi kubwa kwa sababu mlinda lango wetu alionyesha mchezo mzuri sana.
When
Hatima yetu ilikuwa mikononi mwetu tulipoingia kwenye matuta ya penalti.
was for us. Explosion.
Ilikuwa kama mlipuko. Tulikimbia kila mahali uwanjani. Ni vigumu kueleza. Utaelewa kama ungekuwa kwenye yale mazingira. Ndio unafaa kuiwakilisha Afrika na hasa Mali. Nilifahamu wakati huo hakuna mchezaji kutoka Mali aliyekuwa ameshinda ligi ya mabingwa. Ilikuwa fahari kubwa sana kwangu kuwa wa kwanza kushinda. Najua kila mtu katika taifa langu alikuwa akinitazama na kunishangilia nikicheza. Kuwalipa kwa ushindi kama nilivyofanya ilikuwa faraja kwangu.
Jimmy Traore daima atakumbuka muujiza wa mjini Istanbul, Liverpool waliposhinda ligi ya klabu bingwa Ulaya mwaka 2005. Naye nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta ana jambo lake la kipekee la kukumbuka pia, kwa sababu mwaka 2015 akiwa na klabu ya TP Mazembe ya huko DR Congo alikuwa mfungaji bora wakashinda ligi ya klabu bingwa Afrika. Nilizungumza naye kukumbushana kuhusu fainali hiyo na uzoefu wake katika kushiriki ligi hiyo.
Kitu gani nakikumbuka? Nafikiri ni kuwin best player, African best player based in Africa baada ya kuchukua ubingwa na TP Mazembe, kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi sana around, lakini kubwa ni kuwa haikuwahi kutokeaga mchezaji kutoka East Africa kuweza kupata tuzo kubwa barani Afrika. So nafikiri nilikuwa wa kwanza na ni kitu ambacho nakikumbuka zaidi kwa sababu ukiangalia katika soka barani Afrika kwa mbali, East Africa tumeachwa kidogo nyuma na baadhi ya nchi zingine za Kiafrika. Kwa hiyo wakati napata ile tuzo niliamini kwamba hii itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kuitambulisha East Africa katika nchi zingine za Afrika kwamba tuna vipaji na tuna wachezaji ambao wanaweza wakafanya makubwa ndani ya Afrika hata nje ya Afrika.
Sasa hii fainali haiko mbali ya msimu huu. Itakuwa ni kati ya Ahli na Wydad, itafanyika kule Morocco. Hivi ni raha kubwa kiasi gani kwa mchezaji yoyote kushinda huu ubingwa wa klabu bingwa Afrika?
Ni fahari. Sikuwa najua before mpaka nilipofika kwenye fainali na kushinda ubingwa ule. Ni fahari kubwa. Huwezi kuamini watu wangapi wanaona, watu wangapi watakutafuta baada ya kushinda ubingwa. Ni fahari, ni fahari sana. Nadhani popote ambako mtu anashinda ubingwa lazima ajisikie fahari. Na kushinda ubingwa wa Afrika ni moja ya fahari kubwa kwa wachezaji wa Kiafrika.
Wewe unakubali kwamba mara nyingi taji hilo limehodhiwa na vilabu vya Afrika Kaskazini, ama ni Misri ama ni Tunisia au ni Morocco. Unadhani kwa nini?
Nashindwa kufahamu kwa nini, lakini nadhani itakuwa ni jinsi gani wana project vilabu vyao, wanasimamia vilabu vyao, wanasimamia maendeleo ya soka. Nadhani hilo linaweza likawa kubwa kwa sababu ukiangalia nchi nyingi ambazo zimeendelea kama ulivyosema, ni za kutoka upande ule, wako karibu zaidi na nchi za Ulaya. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa ni njia mojawapo ya kuwafanya waweze kuwa wanafanana kwa kiasi fulani jinsi ambavyo wana manage vilabu vyao na nchi za Ulaya, kama ambavyo tunafahamu kwamba Ulaya ndio nchi ambazo zina mafanikio makubwa katika soka. Kwa hiyo naamini kwamba ukaribu wao na nchi za Ulaya unaweza kuwa unawasaidia katika kumanage vilabu vyao.
Naam, wewe ulikuja ukaingia Ulaya yenyewe, sio kukaribia, ukacheza pale Ubelgiji ligi ukafanya vizuri sana, lakini pia ukawasaidia sana katika ligi ya Europa. Unazungumziaje ulinganifu uliopo kati ya kucheza Ulaya na kucheza soka la barani Afrika katika level ya klabu?
Nadhani kama ambavyo tunafahamu, Ulaya wamepiga hatua sana katika kila kitu, katika kila nyanja. Nadhani ndo maana kuna utofauti mkubwa kati ya nchi za Ulaya na nchi za Afrika, na pia katika mashindano yao unapocheza michuano kwa mfano ya Ulaya kunakuwa na utofauti mkubwa na michuano ya Afrika katika uandaaji wa game, katika uandaaji wa mazingira ya mchezo na kila kitu.
Ndani ya uwanja unaweza kusema hakuna tofauti kubwa, labda tactically ndo wanakuwa Ulaya wako the best, lakini talented unaweza kusema hakuna tofauti kubwa kati ya wachezaji wa Kiafrika na wachezaji wa Ulaya. Ila in general nadhani wa Ulaya wamepiga hatua tayari muda mrefu uliopita, ambao sasa hivi sisi wa Afrika ndo tunajaribu kusogea walipokuwa wao. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti mkubwa kati ya maandalizi ya mechi za Afrika na mechi za Ulaya.
Lakini ni safari na unaamini mabadiliko yatakuja kuwepo miaka ijayo.
Naamini mabadiliko yatakuja kuwepo, na naamini kwamba hata kama tutofikia katika level ambazo wapo, lakini tutakuwa na uwazi katika soka letu la Afrika.
Naam. Na sasa kuna mjadala unaendelea kuhusu hii ligi ya klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Sasa hivi fainali itafanyika mara moja tu, kinyume na wakati huo ulipocheza, mnacheza nyumbani na ugenini, fainali mechi mbili.
Na wakati nilipocheza na ugenini. Yes.
Nini mawazo yako kuhusu kuwa na fainali moja peke yake?
Mimi nafikiri ni jambo zuri, ni jambo zuri kuwa na fainali moja kwa sababu Afrika kuna mambo mengi, especially kwa host wa game. Mtu anayecheza nyumbani anakuwa na advantage kubwa, ukiondoa tu ndani ya kiwanja labda na mashabiki, lakini kunakuwa na advantage zingine ambazo mashabiki au watu wengine hawawezi kuziona, ambazo timu nyingi za Kiafrika zinapenda kuyafanya. Kwa hiyo kuifanya fainali moja nafikiri kunaleta uwazi wa mchezo wenyewe na kunaleta fairness. Kunakuwa na fair kwa sababu kila mtu anaenda kwenye neutral ground. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakuwa nyumbani ambaye anajua kila kitu kuhusu mazingira ya nyumbani kwake. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana fainali kuwa moja.
Huoni kama itakuwa ni changamoto? Mfano, yamejitokeza mambo sasa hivi. Mwanzo Ahli wanatoa malalamiko kwamba Wydad kuwa wenyeji ni kama vile kupendelewa, na pia uamuzi umefanyika kuchelewa sana. Na pili, labda mashabiki ni tatizo kidogo kusafiri barani Afrika. Leo kama ingekuwa wacheze ile fainali Dar es Salaam, mashabiki wangekuwa kina nani? Labda Watanzania watakuja, lakini kuna nchi zingine hawatapata mashabiki.
Ni kweli, nafikiri ni kitu ambacho walitakiwa wakiangalie zaidi kuhusu supporters ambao wanakuwa kwenye game, kwa sababu kuna ugumu kidogo na kutokana na mazingira ya Waafrika wenyewe na vipato vya Waafrika wenyewe, kidogo kutakuwa na tabu kwa mashabiki kuweza kusafiri na kwenda kusapoti timu zao. Na walitakiwa waliangalia hili ili endapo kama wanafanya neutral ground, walitakiwa wasubiri labda mpaka timu mbili zinazoenda kucheza fainali ziwe zimejulikana, ili wakaziweke kwenye sehemu ambayo haiko mbali na nchi zao, kwa sababu ukishasema before kwamba fainali itafanyika let's say South Africa, na unapata timu zote zinatoka Egypt au zinatoka Morocco, kuna umbali kidogo wa kufika South Africa, na vipato vya Waafrika wenyewe kidogo vinasumbua, inakuwa kuna ugumu kidogo kuweza kupata mashabiki wengi katika mchezo wa fainali. Kwa mfano leo timu moja ya Kenya au timu moja ya Tanzania zinapata bahati ya kucheza fainali na fainali iko Algeria, kidogo kutakuwa na usumbufu kwa hizi timu kupata mashabiki wao wengi. Kwa hiyo nadhani tunaelekea huko, lakini si kwa haraka. Itafika kipindi itakuwa ni rahisi, lakini kwa sasa hivi labda wangejaribu kuliangalia tena, kwa sababu maisha ya Waafrika wengi sio ya vipato vizuri vya kuweza kusafiri kwa ajili ya mchezo mmoja na kurudi.
Na mwisho, timu za Afrika Mashariki ulivyotaja mwenyewe, sio mara nyingi tunazisikia zimepiga hatua kiwango hicho. Wewe ulinyanyua eneo hilo ulipocheza na TP Mazembe. Simba kidogo mara kadhaa wamepiga hatua mpaka robo fainali hivi.
Wanajaribu yeye.
Mambo gani yanakuwa kwenye mawazo yako unapoona tuko pale pale wana Afrika Mashariki, si Kenya, si Uganda na kanda nzima?
Napata tabu kuamini kwamba tunashindwa kwa sababu gani? Kwa sababu nikiangalia talent zipo, na kuna muda unakuta wachezaji wa nchi fulani ambao zenyewe ni kawaida kushiriki michuano hii kwenda fainali, labda timu za nchi fulani wanakuja kucheza katika timu za vilabu vya Tanzania au Kenya au Uganda. Lakini kwa nini sisi tuwe tunapata shida kuweza kupata mafanikio? Nashindwa kujua, lakini Napata tabu kuamini kwamba ni kwa sababu tu ya talent au uendeshaji wa vilabu. Kwa hiyo nashindwa kufahamu ni nini chanzo cha kwa nini hatuwezi kupata mafanikio.
Alishinda ligi ya klabu bingwa Afrika mwaka 2015 akiwa na TP Mazembe. Ila katika miaka 7 iliyopita, kati ya timu zote 14 zilizofika fainali ya ligi ya klabu bingwa Afrika ni mbili tu zilizotoka kusini mwa jangwa la Sahara, zingine zote ni kutoka Afrika Kaskazini. Kufahamu kwa nini timu za Afrika Kaskazini zinahodhi mashindano hayo, naungana na mwenzetu hapa katika BBC Salim Kikeke, kwa sababu mbali na mengine yoyote unatangaza na kabumbu pia. Tuanzie hapo. Kwa nini timu za Afrika Kaskazini zinahodhi mashindano ya vilabu barani Afrika?
Jibu ni rahisi, Askofu, kwa mtazamo wangu Peter Usemi, ni kwamba uwekezaji wa fedha katika vilabu. Ukitizama jinsi fedha zinawekwa katika vilabu vya Afrika Kaskazini, katika nchi hizi za Afrika za Kiarabu, ukilinganisha na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, wanapishana kwa kiasi kikubwa. Na nitakwambia wakati kombe hili linaanza miaka ya 60 likiwa linaitwa kombe la klabu bingwa, pengine unaweza kusema timu za mwanzo kabisa kushinda hazikuwa za Afrika Kaskazini. Ilikuwa ni timu kutoka Cameroon, ilikuwa TP Mazembe, ilikuwa Mali, ndio timu ambazo zimeshinda. Timu za Uarabuni zimeanza kushinda katika miaka ya 80. Wakati sasa CAF imeanzisha mashindano upya. Kwa hiyo ukitizama wameanza kuhodhi zaidi katika miaka hiyo ya 80, lakini kabla ya hapo timu zetu pengine za maeneo ya kusini mwa jangwa la Sahara zilikuwa zimepata uhuru, bado kuna utawala ule utaratibu wa kikoloni, bado kuna uwekezaji wa kutosha, lakini baada ya hapo mambo yakaanza kupotea. Kwa hiyo hakuna uwekezaji wa kutosha. Na nitakupa mfano mwaka 2020 2021,
Zamani kweli eh.
mwaka juzi tu, wakati 2020 2021 hiyo Al Ahly bajeti yake mwaka dola za Kimarekani milioni 127, kwa sababu wana timu nyingi ya volleyball, handball, basketball, lakini asilimia 70 ya 127 ilikuwa inaenda kwenye soka.
Naam, okay. Soka
Tuje kwetu, bajeti ya Simba ambayo inatajwa kwa klabu tajiri Afrika Mashariki
na pia imepiga hatua kidogo kwenye ligi ya klabu bingwa miongoni ukilinganisha na zingine zote.
kabisa, tajiri kabisa Afrika Mashariki, msimu wa 2019 2020, ukitizama kwa takwimu ambazo zipo, waliwekeza dola milioni 2.1, milioni 2 na dola milioni 80 huwezi kuziweka pamoja zikacheza pamoja.
So ukilinganisha na ile ya Al Ahly
Na tunaona hata katika soka la hapa Ulaya, Manchester City pesa zilizowekwa wanavyocheza mpira. Angalia Newcastle wamewekewa pesa, tunaona mpira umebadilika, hata pesa hazijaingia bado. Kwa hiyo bana, uwekezaji katika soka ni kitu cha msingi sana. Alafu tunakuja kwenye vitu vingine, kwa masuala ya mashabiki kama tulivyosikia kwenye ukaribu labda wa Ulaya, lakini pia kuna masuala ya ufisadi, jinsi vilabu vinavyoendeshwa na hata taasisi za soka zinavyoendeshwa.
inaonekana itachukua muda. Kwa kifupi, fainali yenyewe inakaribia kati ya Ahly na Wydad, ni timu za Afrika Kaskazini. Matarajio yako?
Itakuwa ni ngumu sana. Nafikiri utakuwa ni mchezo wa kusisimua. Mimi sitataka kuweka karata yangu upande wowote, lakini ninavyofahamu uzuri wa soka ndio huo. Tunajua timu zote hizo mbili zimeweka hela nzuri, na kutakuwa na mchezo wa kusisimua. Najua Waarabu wakicheza huwa wanatoa mchezo mzuri. Sitasema ni nani anashinda kwa kutoa karata, lakini nadhani utakuwa ni mchezo mmoja wa kusisimua sana na wenye uhasama mkubwa, kwa sababu hata Al Ahly wenyewe walikuwa hawataki kwenda kucheza Morocco, unajua.
Ndio, walikuwa wataki kwenda kwa sababu na wanabisha, kwa sababu wanataka mpira uchezwe katika, wanasema wenyewe, sehemu neutral. Nikushukuru sana Salim Kikeke kwa uchambuzi huo na maelezo.
Sehemu huru kabisa.
Wanamichezo wengi wanaofanikiwa huzungumzia msaada mkubwa na uungwaji mkono waliopata kutoka familia zao, lakini Bose Omolayo hawezi kusema hivyo anapozungumzia safari yake ya kuwa bingwa wa Olimpiki ya walemavu mara mbili pamoja na kushikilia rekodi ya dunia. Mnyanyuaji uzani huyo kutoka Nigeria alipooza miguu yake yote miwili akiwa mtoto baada ya kuugua polio. Mama yake alishauriwa amtupe kichakani mtoto huyo. Haikufanyika, lakini familia ilimtelekeza. Licha ya madhila hayo, Bose alikuja akawa msusi wa kuwasuka nywele wanawake na baadaye akaingia mchezo wa unyanyuaji ambao ulimnyanyua maisha yake yakabadilika.
Walimwambia mama yangu anitupe, lakini hakuwasikiliza.
Bose Omolayo ni bingwa mara mbili wa Olimpiki za walemavu na anashikilia rekodi ya dunia. Sio mafanikio madogo ukizingatia kuwa alifukuzwa nyumbani akiwa na umri wa miaka 12 baada ya kupooza kutoka sehemu za kiunoni kwenda chini kutokana na polio.
Watu walianza kunidharau. Familia yangu iliniona kama mtu ambaye hatafanikiwa maishani, mtu asiye na uwezo wa kupata watoto au kuolewa.
Bose ambaye hakumaliza shule alijikuta kwenye mji uliopo mpakani kati ya Nigeria na Benin. Ni sehemu iliyomkuza na sasa Bose amefanikiwa kutembea sehemu nyingi kimataifa.
Nimezuru mataifa mengi.
Bingwa huyo mara kadhaa wa Nigeria alishinda taji la kwanza mwaka 2014 nchini Scotland kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola katika safari yake ya kwanza ng'ambo. Bose ameshinda mataji mengine mengi kutoka wakati huo.
Nilishinda dhahabu kwenye Olimpiki za walemavu za mwaka 2016 na pia nikaandikisha rekodi mpya. Nilishinda dhahabu kwenye Olimpiki za walemavu za mwaka 2020 vile vile.
Baada ya kushinda dhahabu kwenye Olimpiki za walemavu kwanza nchini Brazil na kisha Japan, Bose alipata ubingwa katika mashindano ya walemavu alipoinua uzani wa kilo 144 kule Georgia, Marekani, ambayo ni rekodi ya dunia.
Kabla ya kuingia kwenye mchezo huu nilikuwa nafanya kazi ya ususi. Kuna mwanamume mmoja aliyekuja dukani kwangu kunisihi nijiunge na mchezo huo. Aliniambia michezo ya walemavu itanipa pesa nyingi kuliko kazi ya ususi. Aliniambia twende uwanjani pamoja nikaushuhudie. Alikuja na teksi dukani kwangu, la usivyo nisingemfuata. Nilifurahi kuona watu wenye hali kama yangu hapo. Niliona walikuwa wakinyanyua uzani na nikajiambia kuwa pia mimi ninaweza.
Msichana aliambiwa wakati huo na familia yake kuwa hawezi kupata watoto au kuolewa. Ni mama watoto watatu na mume ambaye ni mhubiri.
Nimejijengea nyumba na kumjengea mume wangu kanisa kutokana na fedha nilizopata kwenye mchezo huu. Nina mpango wa kufungua duka la kusuka na kuajiri watu.
Sio mwisho kwa mwanadada huyu mwenye umri wa miaka 33 ambaye anaendelea kuvuka vikwazo.
Sitawasahau wenzangu nitakapostaafu. Nitaandaa michezo ya walemavu kwa ajili yao, kwa sababu walemavu wengi wana hali mbaya ya kiuchumi. Wanapata pesa wanaposhiriki mashindano. Kwangu mimi, mme wangu ananisaidia.
Kwa sasa anapata msaada kutoka kwa baadhi ya wanafamilia.
Familia iliyonikana kipindi cha nyuma wanafurahia mafanikio yangu. Huwa tunazungumza kwenye simu na tupo karibu.
Na ni raha kusikia Bose hatimaye alifanya maridhiano na familia yake. Katika kipindi wiki ijayo tutampokeza rasmi tuzo yake mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanamichezo bora Afrika mwaka 2021, mshindi wa fedha katika Olimpiki mjini Tokyo, Christine Mboma atatufahamisha kule kushiriki mbio za mita 200 huko Tokyo kumebadilisha maisha yake kiasi gani.
I like it when
Napenda sana watoto na vijana wanapokuja kwangu wakitaka kupigwa picha nami, kwa sababu wananihamasisha. Natenga muda kukaa nao na kupiga picha huku wakiniuliza maswali, na watoto wanasema nataka kuwa Mboma, nami nawaambia inawezekana.
Utasikia mengi zaidi kuhusu Mboma kwenye kipindi cha wiki ijayo. Kwa sasa unaweza kupata taarifa zaidi za michezo kwenye mtandao wa bbcswahili.com. Shukran kwa kuwa nasi katika BBC Michezo Afrika, na hadi wiki ijayo, mimi ni Peter Musembi, kwa heri.